Tumeshasomewa
We have already read
katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14.
in the book of Hebrews chapter 12, verse 14.
Kwa wale ambao wanaojua, hapo ndipo ambapo kuna chimbuko la kanisa letu.
And for anybody that knows, that's the foundation of our church.
Na ni hapo ambapo huwa tunasimamia sisi wa Methodiste.
That is where us as Free Methodists stand.
Ninasema hivi,
I say this.
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Try and look to live at peace with everyone.
na huo utakatifu ambapo hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
And that holiness, that there's no one that will see the Father without having you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ni neno ambalo tutakalolisema katika siku ya leo, katika mchana wa leo,
And the word that we will speak on today
ya kwamba kutafuta haki ya Mungu au kutafuta utakaso.
is finding or looking for holiness.
Na kabla sijaongea maneno ya Mungu,
And before I start with scripture,
kwa wakati ambapo tulikuwa bado watoto wachanga sana sisi,
when we were still quite young,
wakati ambapo watu walikuwa wakitoka kanisani,
every time that people would leave church,
watu walikuwa wanasema hivi, mimi kabisa kwa leo sikusikia vizuri.
people would say, well, today I did not really hear well.
Ukimsogelea huyo mtu kumuuliza kwa nini,
And when you get closer to the person and you ask them why,
anakuambia ya kwamba
and they'll tell you,
maneno ambayo nimeyasikia
the word that I heard
hayakugusa dhambi zangu.
did not touch my soul or my sins.
Tuelewane vizuri, maneno ambayo nimeyasikia leo
The words that I heard today
hayakugusa dhambi zangu nilizo nazo.
did not touch the sins that I had.
Mtu alikuwa anajisikia kwamba Mungu amemuacha kabisa,
And a person will feel like God left them.
kwa sababu ulimwengu ambapo tunaishi
Because the world that we live in
ni ulimwengu wa dhambi, na wakati ambapo neno la Mungu likitolewa bila kugusa dhambi zako,
is a world of sin. And when the word of God is given without it touching your sin,
anajisikia ya kwamba Mungu kabisa hajamuona.
you feel that God has not seen you.
Lakini jambo la kushangaza kwa siku za leo,
But the shocking things nowadays,
kwa sasa watu wakiambiwa kuhusu dhambi
when people are told about sin,
wanaanza kusema kwamba mmezidisha,
they say you're overdoing it.
mmezidisha, msemi vizuri.
You're overdoing it, you're not saying you're right.
Kila siku tu mtakuwa mnasema kuhusu dhambi.
Every day you guys are talking about sin.
Kanisa la kusema dhambi tu kila siku.
The church is always talking about sin.
Na kanisa letu sisi wa Methodiste ni kanisa la kugusa dhambi za watu.
And our church as the Free Methodist is a church that talks about sins.
Kila siku ambapo unafika kanisani na ukisikia dhambi zako zimesemwa, ujue kwamba Mungu anataka ajisogeze awe karibu na wewe.
Every day that you come to church and you hear that your sin has been talked about, know that God is wanting to be closer to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakaso, ambapo hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sio
Try earnestly to live at peace with everybody and that holiness that there will be no one that will see God without having it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tumeshasoma, tunaenda na jambo letu la kwanza.
We have already read. Let's go with our first point.
Jambo letu la kwanza ni kuchunguza kwa makini kundi la Mungu.
The first thing is to look carefully the group of God.
Kuchunguza vizuri kundi la Mungu.
To look carefully the group of God, the godly groups.
Kuchunguza vizuri kwa makini kundi la Mungu.
To look or examine carefully God's group.
Ukitaka kutafuta utakaso,
When you are wanting holiness,
uanze wewe mwenyewe kujichunguza vizuri.
you have to first examine yourself.
Wewe mwenyewe uanze kujichunguza vizuri, kujiangalia.
You have to do a thorough, careful examination of yourself.
Kuna mmoja mzee kule kwetu
You see that an elder back home,
alikuwa anasema injili yake ni kujikontrole.
he used to say that his whole gospel is to just examine himself.
Yeye alikuwa anasema tu kujikontrole.
To examine oneself.
Na Mkristo kama Mkristo ni mtu ambaye anajichunguza kila siku, kila leo.
And a Christian, as a Christian, is a person that continuously examines
Ujiangalie ni nini ambacho ninachokifanya ambacho kinaweza kunikimbiza mimi kutokuwa katika kundi la Mungu.
Look at what it is that you're doing that will excommunicate you from the group of God.
Kwa mtu ambaye anatafuta utakaso,
For people that want holiness,
anapaswa kujichunguza yeye mwenyewe, kwa sababu ukijichunguza wewe mwenyewe utajua ni nini ambacho kinaweza kukuweka mbali na uwepo wa Mungu.
they have to examine themselves. Because when you examine yourself, you will see what can separate you from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yaani kila mtu au anajiangalia au anaangalia mwenendo wake.
Each person should be examining themselves and see how their conduct is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuangalia Wakristo,
And look at other Christians.
tumesema kujiangalia na kuangalia Wakristo.
We say you examine yourself, we also say examine others, other Christians.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Katika hili jambo sisi wote ni wachungaji,
Within this point, we are all ministers.
na wakati ambapo tunatembea tunapaswa kuangalia Wakristo wetu.
And whenever we are on our way, our daily life, we should be visible.
Tunaangalia Wakristo wetu wanatembea namna gani,
And we should be examining how they're conducting themselves.
wanasema nini, wako katika hali gani na mazingira gani.
What are they saying? And what kind of environment are they in? Well, how are they conducting themselves?
Ndio maana utaona kanisa letu la Kimethodisti tunakuwa katika kuchunguza watu mara kwa mara,
That is why in our church it is our norm to look at people.
kwa sababu hatutaki watu waende mbali na utakaso wa Mungu.
Because we don't want people to be far away from holiness.
Wakristo wetu wasiende kombo na mapenzi ya Mungu.
We don't want people to be against the will of God.
Ndio maana sisi huwa tunakataa kuchangamana na madhehebu mengine,
That is why we keep ourselves away from intertwining with other denominations.
kwa sababu dhehebu zingine aidha makundi mengine ni ya kutafuta labda maendeleo na vitu vingine,
Because maybe other denominations are for the prosperity or physical prosperity.
lakini sisi tunasimamia kutafuta utakaso wa Mungu.
But we stand on finding the holiness from God.
Wakristo wetu wawe watu ambao wanatakasika.
That our Christians, our believers will be holy.
Ndio maana tunaangalia hali za Wakristo wetu katika kila sehemu na kila kona.
And that is why we examine the life of each of our Christians or each of our members.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us a lot.
Wakati ambapo ukishajiangalia mwenyewe, angalia na watoto wako.
Once you have examined yourself, examine your children as well.
Watoto wako wanatembea namna gani?
How are your children walking?
Watoto wako wanasema nini?
What are your children saying?
Watoto wako wanavaa namna gani?
What are the things that dress?
Kwa sababu wewe utasema tu wewe ni Mkristo, lakini watoto wako ni wapagani.
Because you may say you are a Christian, but your children are carnal or secular.
Inapaswa wewe uokoke na watoto wako wao wanaonyesha wokovu wako,
You should be saved, and the children should also be saved that will same way you are.
kwa sababu watoto ni matunda yetu sisi,
Because our children are fruits.
na kile ambacho watoto wako watakachokifanya ambacho kiko kombo na mapenzi ya Mungu
And whatever that our children do that's against God,
itasababisha wewe unatukanwa, hizo unaonekana kuwa Mkristo ovyo.
will see that your Christianity is false.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Kuangalia mke wako,
You should examine your life.
uangalie mke wako, kwa sababu Ukristo wa mtu
Because you should examine your life because your belief
unaonekana kupitia mke wako.
is also seen through your wife.
Na mke kama mke, hakuna mtu ambaye anaweza kumjua zaidi kuliko wewe mume wake.
And a wife, no one can know her better other than her husband.
Kumbe na wewe ili utafute utakaso,
And so for you to also be holy,
ujitahidi mke wako na yeye atakasike.
you should also want your wife to be holy.
Utafute, unaangalia namna gani ambavyo mke wako anavyotembea.
Examine how your wife conducts herself.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us a lot.
Na wewe mwanamke, mume wako akishaangalia jinsi ambavyo unavyotembea na kuchunguza,
And for you as a wife, as a woman, as the husband examine you,
na wewe kama mchungaji una wajibu wa kuangalia jinsi anavyotembea,
it is also your obligation to see how he walks,
jinsi ambavyo mume wako anavyofanya,
what your husband is doing.
matendo ambayo anayoyafanya.
That these or actions is shown.
Kwa sababu kuna mwanaume ambaye anaweza kuonekana Mkristo hivi mchana,
Because there are other husbands that may seem as Christians,
lakini usiku ana matendo maovu ambayo anayoyafanya,
but late at night they have things that they are doing that are against Christianity.
na ambaye anaweza kuyajua ni wewe mke wake.
And the only person that will know that is you, the wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na kwa katika kujiangalia wewe kama wewe, unapaswa tuangalie jinsi macho yako yanavyoangalia, yanavyoona.
As you examine yourself, examine what your eyes are seeing.
Macho yako yanaangalia
Eyes looking at?
Na macho yako yanatazama nini?
And what are you lingering at?
Kwa sababu kuna macho ya Wakristo kuliko kuona vitu vizuri
Because some Christians' eyes, instead of looking at good things, they only see sin.
yanaona dhambi tu. Uangalie vizuri, uangalie kabisa kabisa, wewe kama wewe uangalie, ucheki vizuri, macho yako yanaangalia wapi
And you should examine yourself as a Christian.
na yanaangalia nini?
Where are your eyes looking at? What are they? What are your eyes watching?
Usiokoke tu na wakati macho yako hayajaokoka.
Don't just be saved when your eyes are not saved yet.
Kuna watu ambao wanaokoka lakini macho yao hayajaokoka.
There are people that are saved, but their eyes are not saved yet.
Na unapaswa kuokoka wewe na macho yako yote yaokoke.
You should be saved and your eyes should also be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Masikio yako yaokoke. Masikio ya mtu yanapaswa kuwa yameokoka.
Your ears should also be saved.
Katika kujiangalia wewe mwenyewe, uangalie masikio yako, je, yanasikia nini?
As you are examining yourself, you should ask yourself, what are my ears hearing?
Kuna masikio ambayo ukisema ndio yenyewe yameshaongeza vitu vingine.
There are ears that once you hear one word, you add four more.
Kumbe uangalie katika kujicheki wewe mwenyewe, uangalie masikio yako yanasikia nini.
So as you examine yourself, ask yourself, what are my ears hearing?
Masikio yangu mimi yanasikia nini?
What are my ears hearing?
Masikio yako yanasikia nini?
What are your ears hearing?
Masikio yetu sisi yanasikia nini?
What are our ears hearing?
Kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na kubadilisha badilisha maneno.
Because there are people that change words.
Na Mkristo huwa sio mtu wa kubadilisha maneno.
And a Christian is not a person that changes words.
Mkristo ni mtu ambaye anasimamia haki yake.
A Christian is a person that stands on the word.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Uangalie kitu kingine ambacho cha kuangalia, kujicheki vizuri. Uangalie mdomo wako unasema nini.
The other thing you should examine is your lips. See what your mouth is saying.
Usiache tu mdomo wako huo unasema kila jambo, hapana.
Don't just let your mouth say any word.
Mdomo wako huo unasema mambo mazuri.
Your lips should be saying good things.
Lakini kuna watu
But there are people,
kuliko kusema mambo mazuri, aidha kuacha mdomo wake huo unasema neno la Mungu,
instead of saying good things, or letting the lips say God words,
mdomo wake huko tu kwenye mambo ya kutukana,
they're only cussing people.
mdomo wake huko tu katika mambo ya kusema uzushi wa kusengenyana, mdomo wake huko tu kwa sababu ya kusambaratisha watu.
They are only gossiping and slandering. They are only there to bring division.
Watu hawawezi kukusogelea, watu hawawezi kusema ya kwamba wewe ni Mkristo.
People cannot be close to you. People cannot say that you're a Christian.
Watu watajua ya kwamba wewe unakuja kanisani kujificha tu,
People will say that you come to church to hide yourself.
na hili ni kanisa la watu wao wanatakasika, watakatifu.
And this is a church that people should be holy.
Tunaandaa watu ambao wataitwa Wakristo kamili, ambao wanapaswa kusikia neno la Mungu na kulifanyia kazi.
And those that are true Christians, that hear the word of God and put it to action.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Sio mdomo tu, na miguu yetu.
It's not just our lips, but also our feet, our legs.
Miguu yetu inatembea namna gani?
Where are our legs heading towards?
Kuna watu ambao akienda tu nyumbani anaweza kukaa dakika tu chache,
There are people, once they arrive home,
lakini akiacha anamwambia mke wake ya kwamba naenda kwa Asumani,
they will arrive and tell the wife, well, I'm going to Asumani's,
kumbe yeye anaenda kwa Janine.
but he's actually going to Janine's.
Bwana atuhurumie.
May God forgive us.
Uangalie miguu yako inaokoka,
Are your legs saved?
gari yako unayotembelea inaokoka,
Is the car that you drive also saved?
watu ambao unaenda nao kazini wameokoka.
Are the people that you go to work with saved?
Uangalie jinsi ambavyo unavyotembea.
Examine how you live your life.
Angalia miguu yako kaka, angalia miguu yako rafiki yangu.
Examine your legs, brother. Examine your feet, my friend.
Miguu yako isisababishe wewe unakosa kuwa karibu na Mungu.
Don't let your feet cause you to be far away from God.
Mdomo wako usisababishe wewe unakosa kuwa karibu na Mungu.
Don't let your lips separate you from God.
Macho yako yasisababishe wewe unakosa kuwa karibu na Mungu.
Don't let your eyes force you to not be close to God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Jambo letu la pili,
Our second word
kumsogelea Mungu.
is getting closer to God.
Kumsogelea Mungu.
Or getting closer to God.
Katika maneno hayo ambayo tumeyasema, utasoma Waebrania sura ya 12 mstari wa 15
Within these words that we said, we will read Hebrews 4, 12, verse 15.
na utasoma Mwanzo sura ya 27 mstari wa 33 hadi 34.
And We also read Genesis 26, 33 to 34.
Ikiwa umeshaandika, tunaenda kwenye jambo letu la pili, kumsogelea Mungu.
If you have written that down, we'll go with our second word. Getting closer to God.
Kumsogelea Mungu.
Getting closer to God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Msomaji atusomee Waebrania sura ya 12 mstari wa 18 hadi 21.
We'll ask the reader to read Hebrews 12, verse 18 to 21.
Waebrania 12 18 21.
Waebrania 12 mstari wa 18 hadi 21 unasema, maana hamkufikiria mlima uwe uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. 21. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Amen.
Amena.
Amen.
Nenda kwa Kutoka sura ya 24 mstari wa 13.
Exodus 24.
Shuke na vyote pamoja.
Kutoka 13 hivi. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Tuendelee.
Hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Musa alipokuwa akitembea
When Moses was walking
kwenda kuomba,
to go pray,
alikuwa na kundi la watu.
he had a group of people,
Akaacha baadhi ya watu,
and he left a few behind,
akaacha Haruni na kundi la watu wengine,
and he left Aaron with the other group, and he went a little bit further.
akasogea. Aliposogea kusogelea mlima,
And when he went further to the mountain,
Mungu akamshukia.
God came down.
Alimshukia katika hali ya wingu.
And he came down a cloud.
Wale ambao walikuwa wanabaki nyuma waliona kama moto.
And those who were behind only saw a burning fire.
Sijui ikiwa alifikiria kwamba Musa ameteketea.
Maybe they may have seen that he was destroyed.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Lakini katika kumsogelea Mungu tunataka kusema mambo baadhi baadhi tu.
But with him getting closer to God, we're only going to mention a few things.
Tusiende huko mbali sana.
We won't go too far.
Tusiende huko mbali sana, tusiponde muda.
We won't go too far so we don't waste time.
Utaenda kusoma hapo na utaelewa vizuri. Katika kumsogelea Mungu, wewe kama Mkristo
As you approach God or get closer to God as a Christian,
unapaswa kuonyesha jambo la kwanza
the first thing you need to show
katika kuomba Mungu.
is in praying to God.
Kuomba Mungu.
Is praying to God.
Wakristo wengi wanasahau kumuomba Mungu.
A lot of Christians forget to pray.
Na hilo ndilo ambalo linasababisha nguvu za Mungu zinakosa kuwa ndani yetu.
And that is what causes us to deplete in our strength.
Mkristo ni mtu ambaye anasimamia kwenye maombi.
A Christian is a person that stands on prayer.
Ukisimamia kwenye maombi Mkristo, utapata nguvu za Mungu.
When you stand on prayer as a Christian, you receive strength from God.
Ukisogelea kwenye maombi,
When you are in prayer,
uwepo wa Mungu utaonekana ndani yako.
the presence of God will be seen in you.
Ukimsogelea Mungu kwenye maombi,
When you get closer to God in prayer,
hautaonekana katika mambo mabovu unayoonekana kwa sasa.
you won't be in this evil, wicked things like the world.
Utashindwa kufanya dhambi kwa sababu utakuwa uko karibu na Mungu.
You won't be able to sin because you are closer to God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Kumsogelea Mungu katika kusifu.
And you should also approach God or get closer to God through worship.
Mkristo ni mtu ambaye anasifu Mungu kwa kila wakati,
A Christian is a person that worships God all the time.
kwa sababu kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu.
Because if you're able to fall asleep and wake up again, it's God's will.
Tazama, ni wengi ambao umezaliwa nao pamoja, lakini kwa sasa hawako,
I'm sure there are many that were born around the same year you were born, but now they're no longer.
na wengine labda kwa sasa hawawezi kusimama hata kanisani,
And other maybe today they can't even stand in front of the church.
na wengine wakisimama hata kanisani watakuwa wanaonekana kuwa kama vile
And other maybe if they stand in front of the church, they seem bad.
Lakini wewe unakuja na unasimama kanisani, unajua hiyo ni nguvu gani?
And for you to be able to come to church and stand in church, do you know what kind of strength that is?
Ni neema za Mungu hizo ambazo zinasababisha wewe unakuwa kama ulivyo hapo sasa hivi.
That is God's grace that's causing you to be the way you are right now.
Na hivyo unapaswa kumsifu kila leo, kila wakati.
And that's why you should praise Him at all time.
Unapaswa kumsifu.
You should praise Him.
Unapaswa kumsifu mbele ya watu.
Worship Him before others.
Unapaswa kumsifu katika moyo wako.
Worship Him in your heart.
Unapaswa kumsifu katika nyumba yako.
Worship Him in your home.
Nyumba yako ijae sifa za Mungu.
Your home should be a house of worship.
Na ndipo ambapo utaweza hata kuwateka watoto wako.
And that is the only way you'll be able to draw your children.
Ndipo ambapo utaweza kukokota hata majirani zako.
You will be able to draw your neighbors.
Ndipo ambapo hata marafiki zako kazini utawakokota.
And you'll be able to draw your friends and co-workers at work.
Kwa sababu ya nini? Unajua kumsifu Mungu.
Because you know how to worship God.
Lakini ukiwa Mkristo tu ambao hujui kumsifu Mungu,
But if you're a Christian that does not know how to worship God,
utakuwa unaona kuwa kama vile kuingia kanisani ni jambo la kawaida.
you see that coming to church is just another normal thing.
Aidha kuitwa Mkristo ni jina la kawaida.
Or being called a Christian is just a normal thing.
Hili ni jina kubwa.
That's a heavy name.
Kuitwa Mkristo ni neema ambayo tumezawadiwa na Yesu Kristo.
To be called a Christian is grace that we have been given by Christ.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Kumsogelea Mungu, unapaswa kumsogelea Mungu katika kumtolea,
And get closer to God through offering.
kutoa sadaka.
Give offering to God.
Sadaka unazozitoa zinaweza kuonyesha kwamba wewe unamsogelea Mungu.
The offering that you give to God, it shows that you are closer to God.
Ambavyo unaweza kutoa vinaweza kuonyesha kwamba sisi tunamsogelea Mungu.
The amount that we give shows that we are closer to God.
Mimi kama mimi nilishangaa sana
I, for once, was shocked
wakati ambapo nimesikia kanisa kama hili sisi kufunga mwaka mzima,
when I heard a church such as this to go the whole year.
tuna mpango wa kununua kanisa,
We have the plan of buying a place,
na kila Mkristo ameambiwa kwamba aweke dola 2,000.
and each family was asked to give $2,000.
Niliona ya kwamba sisi hatujafikia kwenye viwango vya kusema ya kwamba tunamtolea Mungu.
I saw that we have not got to the place where we really give to God.
Kwa sababu nikiangalia, kama nikikosea kwa mahesabu, nikiangalia vizuri 20,000
Because if I'm not wrong in my math, $20
ni kama familia 10 tu.
is only like 2 families.
Sasa tuseme ya kwamba familia 10 tu ndio zenye ziko humu kanisa.
And if we say only 10 families are in this church,
Tuseme wafanyakazi ni wangapi? Tukisema kwamba wafanyakazi, tutaona kanisa nzima kama limejaa na wafanyakazi.
and if we say those who are employed, and we see that the whole church is full of employees.
Sasa tuje tuseme ya kwamba ni dola 2,000, 20,000 tu.
And if we say it's just $20 or 20,000,
Na tunatakiwa tumsifu Mungu kwenye kanisa letu ambalo tumenunua sisi.
and we want to be worshiping God in a place where we bought.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi huwa nafanya tathmini kubwa sana na hii nchi ya Marekani,
I follow very closely. I do my research
kwa sababu wanataka kufanya kila mtu awe mfanyakazi,
because they want each person to be employed.
hawataki watu wao wazembe.
They don't want lazy people.
Na katika mahesabu yangu mimi, watu wakiwa na mwamko wa Mungu,
And as I see, when people are awakened by God,
kuliko sisi kusema ya kwamba familia itoe 2,000
instead of us saying that each family should give $2,000,
kwa watu ambao wanaokoka kabisa, ambao wanataka kumsogelea Mungu.
for people that are truly saved and they want to be closer to God,
Nilikuwa naona kama mchungaji angesema kwamba kila mfanyakazi atoe 2,000.
I would say it would be wise if the pastors were to say each employee should give $2,000.
Aidha kwa mwaka huu kila mfanyakazi atoe 1,000.
Each person that works should give $1,000.
Kwa sababu ukipiga hesabu neema ya Mungu ambayo amekupa wewe
Because if we just do the math, the grace that God gives you
na vile ambavyo Mungu anakufanyia Mungu.
and the things that God continuously do for you.
Kwanza ukifanya tu tathmini, ni wengi ambao wanakosa kazi, lakini mimi naipata.
But there's so many people that have no jobs, but I was able to get a job.
Kwa kila mwezi napata 2,000.
ya kupokea hivi 2,000.
Each month I'm able to receive $2,000.
Kwa yule ambaye ana mshahara mdogo hapa anapata 2,000 za Kimarekani kwa mwezi.
For those that have low income, they are able to get at least $2,000 a month.
Sasa ukipiga hesabu kabisa kumtolea Mungu 1,000 wewe kama mfanyakazi,
But if you do your math and giving God only $1,000, what is it that you're losing?
utakuwa umepungukiwa nini? Utakuwa hujapungukiwa chochote. Bwana Yesu atusaidie.
You won't be losing anything. May Christ help us.
Wafanyakazi semeni amen.
For employers, say amen.
Wafanyakazi semeni amen.
All those that employers say amen.
Wale ambao hawataki kumtukuza Mungu na wenyewe waseme amen, kwa sababu nawaona.
And for those that don't want to worship God, say amen.
Bwana Yesu atusaidie sana kwa kuonyesha ya kwamba sisi tunamsogelea Mungu na tuna hamu kabisa ya kupata jengo.
May Christ help us. To show that we are closer to God and we are eager to find our own place,
Tungesimama sisi kama wafanyakazi,
we should stand up as people that are employed.
kila mtu kama mfanyakazi angesimama na kusema ya kwamba mimi kwa mwaka huu, mimi kama mimi,
Each person that has a job should stand up. Should say, on this year, me, as I stand,
kama kanisa ilivyosema kila familia itoe dola 1,000.
as the church asks and requests for each family to donate $1,000,
Mimi ikiwa nitakosa kulipa nyumba, mimi ikiwa nitahangaika, mimi ikiwa nitafanya nini, mimi 1,000 nitatolea Mungu.
I'd rather not pay rent. No matter what I'm going through, I'll give God $1,000.
Na ikiwa tuko wafanyakazi 200,
And if there are 200 employees or 200 people with jobs, or if we are 100 of us that have jobs, how much will we have?
aidha ikiwa tuko wafanyakazi 100, itakuwa ngapi? 1,000
1,000?
itakuwa Kiingereza sijuaki. $100,000.
100,000.
Ndio yenyewe najuaka $100,000.
100,000.
Tukipata $100,000 tunaenda kutafuta nyumba ya kanisa.
If we get 100,000, we'll be able to find a location for the church.
Tutapata nyumba, tutapata kanisa na Wakristo hao ambao wako humu tu,
We'll be able to find a place. We'll be able to find a facility. And there are so many Christians here.
wakati ambapo tutakuwa tunajisikia huru.
And we will be free.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa Wakristo ambao wanamwamini Mungu ni jambo rahisi sana kusema ya kwamba kwenye mshahara wangu wa dola 20,000 kwa mwezi bila kuweka tax, kwa sababu hapo kuna tax, hapo bila kuweka tax nitamwekea Mungu 1,000 kila mfanyakazi.
For Christians that believe in God, this is such an easy thing. And even though I'm getting $2,000 every month without tax, without putting tax, I'll give God $1,000.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help A pastor that is shepherding 100 people.
Bino juu ito yo barua. Juu ito osa ito ya osa o barua. Juu ito osa. Ayo osa. Lakini wewe mchungaji onga ongi ni kinu ni elo osa. Ele ito ya bole.
Even though other pastors are full-time and they are being paid, but our own pastors can receive the same privilege.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ane abantu bamane ombe ine naone machi chane cho mkesh.
Me and my wife tomorrow, every other tax we will know how we will use them, but tomorrow we will give out 2,000.
Na mchungaji ashikala asia o ndiye. E wo
And the first lady is also sitting down, make sure that's right as well.
o kanyuma bo to kanyuma bo yo la o.
Whether you fold your hands or you don't fold your hands, that's up to you. If you're young and you know you have a job, come up front and give your $1,000.
Oya mambo ashikala ya se o ya eta miaka karibu nenga itano enga lakini bino achipata achi ai mane olo.
There's a person that is sitting down there, I have a choice.
Bino achipata achi ele ta o yo be le bi.
Stand up front.
Chaba ono.
I know you have a job, come up front.
O chaba ono. Na mama ore mo cha ono.
Or the most mother, come up front.
Shetani to shetani ala onyate.
The devil goes to people that he wants to hinder and stop.
Ao makome ai mane ya. Yeah, oya leo no se ta ole ni ya leo. Lakini imane ma shetani ala onyate. Ah, sawa. Ya toma ikati wa Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Chino chimale chile falanga.
This here is money.
Kachi cha mwene ombe.
This is money that we give to God.
Chose chile falanga cha mwene ombe.
All of them is from God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Ayo atu otoe, awinga asika ujue alakino boto.
You go to work every single day, you come back and you repeat.
Wachungaji wonge ba yano longe mo aitena tete bapata elfu yono.
You guys want the pastor to stay sitting here saying, give, give, and you only give up 10,000.
Ole ama sana, tapi ane kitu vya bole toma ngoma bidii amutengela mwene ombe.
Let us change and give it to God.
Na wachungaji bano wose watu mako waombela, yani ndio baombela, baombela mpaka bapate falanga.
And pastors, pray for these people. Continuously pray for these people to give.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Awambakana mise a ke boitangi ambela ombe awamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ono mbona na achi na washikara awa asino omo no manyao. Ni marola rola o.
If you have a job, you're still sitting down, I know you.
Ni marola rola o no.
I'm still looking. If you have a job, come up front.
Omo ni kuluma tangacha no mosanga bato baja bashikotumia wasanga bale a elufu ayo tule na ono tumia wa osige.
You see people that are working, giving more than you gave, and you work.
Wabole nentaki ni wa inense amina kupata nonyana nicho konta dolari elfu mabele mumasa.
And you want to be married with 20,000, 30,000, but you can't give God 1,000.
Na yuko kila losuku mungaso unga bile.
And that young man every single day giving you money.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Elufu elfu elfu.
1,000. That's all, just 1,000. Just give 1,000. You give the girls hold it.
Uwezo taki imana imana.
Where's will stand up as well?
Imana imana
All the young people, stand up, stand up. Familia, you're still sitting down, stand up.
imana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Leli ishe kenyenya ole mwene ombe ite mwitangela loche take.
We are putting ourselves closer to God in offering.
Tuishe kenyenya ole mwene ombe mwitangela cheto take.
Let's get closer to God by offering.
Beno bato mwene ombe ile ni bo mwene ombe ali nangela na yetu.
God is very merciful to us.
Na mwene ombe atuona.
And God loves us.
Ipata achi tabino bya oa.
To find a job is not an easy thing.
Na kanisa tele no lele muba do mwene ombe bino obe tolo baka sadaka tena babo. Kwa sadaka ya kwa dolari igana.
And to have a church like this, It should be embarrassing for our offering to be $100.
Ile vitu vya bole sasa iba madolari ngani shino sitanga babwira.
It should be embarrassing for Uwezo to give $100.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Christ help us.
Twaombelwa baje tuombela bantu bose baje baitana bae baombelwa lubaka bapate nguvu.
We will pray for all those who stood up here and give.
Chino faranga hapana choba madeni.
This should not be a debt.
Hapana choba madeni.
This should not be a debt.
Hapana achile ni moja madeni obe. Chile no se ngo unasenga manga mataxi ama mataxi.
And if you will take too long, you can give when you get your tax refund.
Unasenga manga ama mataxi. Ochia tushi wa watani bo no kola tukari osake o elu.
And even if you say you will get a vehicle, just get $1,000 out of it.
Koshi watani bo no kotela mwana osake o elu fuba
And maybe you say you're preparing for your son to marry, just give 1,000.
Oyo bini mbango sasa otomone o elu fuba sio chitomone.
And even you say just get 1,000.
Yani twashi maombi kama bata twashi na mioba chungaji wangu yani tangaza tangaza falanga bino na nganga go.
It won't be every single day that the pastors are giving orders to give 1,000.
Na wachungaji wetu wange twashimu kabele meso.
And for the elders, we are watching you.
Wetu wange twashimu kabele meso wachungaji bochila falanga twashichibeha kanisa lechi nioli.
And we will watch you guys. And we will ask, where's the church? Because we're giving the money.
Oni topate kanisa, twashimu topate kanisa pato bako tuingila bibo.
We have to find our own place. We don't want to be everywhere
Twachakole betu sachi twashima kuingila betu wenyewe.
So that we can have our own time where we can serve.
Ashi wachungaji wa conference wate ni wa Mungu na dolare 5,000 10,000 to batanga wakere shiko na beta tupate kanisa. Ile tuombi letu.
And that will be our prayer to at least have $500, 500,000.
Bwana Yesu atusaidie.
May Christ help us.
Mwana ombanyi ni
Praise God.
Mwana ombanyi ni Babenyi bamona bino bini bekele kwa matangora.
Praise God. Who is happy with this? Who wants this?
Baje babona ni obino bini bekele matangora chami.
Those that saw that this is a good thing, raise your hand.
Ana bino no se tosukwe tomunga mane ombe tomuna mane ombe to baje kanisa. Ate ali kore cheto kufume chichi shikoni mapata kanisa.
It will be our own strength that will make us to get a church.
Mande omanda wi. Amina baraka babu ayetu ocha lubaka bachi okufikiria bino nipata bino faranga cha mane ombe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bashiki kambo ligani bo kutafuta utakaso wa dhambi. Ito alipita luko lusuku. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Mande watu kwele ngacho wa dolari chinga otangata un dolari choba dolari chinga.
We want to see how much we'll be able to get from today
Kwa vile mimi ngila hata na vitu bana vitu ibatangila watata bana wafanya kazi. Otobele ngachile dolari chinga, dolari chinga. Bado o bedeza chama dolari.
through the amount of dollars that we receive.
Tu emne na ebele sa to tomono ta falanga chitanga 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 chito chitanga kanisa no se na ebele sa to tomono ta falanga chitanga kanisa na betu falanga betu ba tobola yani betu falanga.
Amen.
Wije mo cha mela beni le. Ilu mo cha mane mama ba to o emi ni lema mo chitanga mwana o mo ko tangela ba to.
Bano bose baimana mbele na ulwete babo bose bashikala asi nebo bamuamba. Bano bose baimana na bashikala ase bamwisimba nibwe ukwatile ichebo, ukwatile ichilo lwe lubunga ubiwike wa batu mtima wa itanga bibale nabyo na itanga lumbaka lobe biamba no balotenda nibwe tushile elele bobe batu, tushishikilele bobe batu, toshimonya bule bobe mbambo.
Mwakole tata lumbaka bino tabia imbekwa namlanga msenge bya imbekwa nobe nde kulambo kwatelecha bechubo bose bale mno na bashile mno biitanga na itanga bituli nabyo lumbaka lo kwa kwacha ukita bya imabino mchina lya Yesu wabona bitu abe. Amen.
Bwana ubarikiwe.
Praise God.
Awambaka bali bana mawazo manga. Na motumia mawazo maina mano.
And young people are very bright, and I'm sure you guys will come up with more than this.
Motumia imabino.
And you guys will do bigger things than this.
Na Bwana Baba ikia kikabu katika jina la Yesu.
Thank God and bless His word.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufungua mbingu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema. Biblia kutuvura Wathesalonike wa kwanza binachi nachinye walubale oa umasome ubilo kingili mpinge. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 3a.
Wathesalonike wa kwanza binachi mstari wa 3a yatenda bino: maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen. Na haya ndio mapenzi ya Mungu. Au Kiingereza.
In English, it says, it's 1 Thessalonians 4:3. It says, "For this is God's will, your sanctification, that you keep away from sexual immorality." Amen.
Amen. Matangazo yaliyosalia.